Wydad wamefika na wameshaanza kuingia hofu dhidi ya Simba. Wanadai uwanja wanaofanyia mazoezi si rafiki, wanaomba kubadilishiwa. Unawaambiaje?
Sisi hatuna wajibu wa kuwapa viwanja. Wao walitaka taarifa kuhusu viwanja ambavyo vina natural grass na tumewaelekeza, kuna Gymkhana na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao wao wenyewe. Kwa hiyo hilo hatuwezi kuchukua wajibu wowote.
Ambateni kwa kuangalia Kick Off One. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na mzee wa Jambia Wilson Oruma pamoja na Kamanda Jaflea, na tupo na Coca-Cola kama kawaida katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.
Naam.
Mimi daku nimekula daku yangu na Coca-Cola pembeni, kinywaji hicho ambacho bado kinaniweka katika msisimko mkubwa sana. Niko na msisimko mzee wa Jambia, usishangae. Na msisimko mkubwa sana mpaka sasa hivi.
Mpaka saizi. Okay.
Ehe.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Najua wewe bwana ulikuwa unapiga pale Coca-Cola yako mpaka umeimaliza. Huyu mzee hajaambia hafai huyu. Inakuwa ni hapa.
Namuona amewaka leo.
Ndio maana amewaka.
Namuona ameng'aa.
Sasa hiyo kwako ni kujaje?
Tuko nao hapa ambapo ni kiungo cha kipekee katika mlo wako akituwezesha sisi kuzungumza Kick Off One, ambapo kubwa zaidi leo hii tunatazama pengine kama kuna haja ya Simba na Yanga kutocheza michezo yoyote ya ligi hadi pale watakapomaliza michezo yao ya robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia shukrani za kipekee ziwaendee The Don Barbershop ambayo inapatikana pale Sinza Palestina. Mimi leo naonekana kama nina ng'ao fulani hivi amazing. Jana nilifika pale nikafanya zangu scrub. Ni saluni ambayo ukitaka upendeze kwa afya ya ngozi yako ni lazima uende pale. Mimi binafsi Kamanda Jaflea, jana hukwenda wewe, nilienda ndio, nilikuwa na Wilson Oruma pamoja na Esther Ongezi na Jonas Maziku.
Naam, jana nilikosekana. Ila nitaenda, hii nitaenda kwa muda. Naam.
Tulivyoenda pale bwana, mzee wa Jambia akapigwa scrub moja ya hatari.
Niliona picha, niliona.
Sasa baada ya pale mimi nikajisemea moyoni, jamani, Wilson Oruma sio mweusi.
Si ndio nasema leo amekuja
Alitoka na rangi moja matata mpaka sasa hivi sura ina nuru, ina muonekano mzuri kabisa.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unajisikiaje kwanza?
Safi, yani unajua The Don Barbershop wamenionyesha kwamba ile kumbe haikuwa sura yangu.
Haikuwa sura.
Yes.
Hiyo ndio Wilson Oruma sasa.
Yes, yani huyu mnayemuona ndo mzee wa Jambia.
Na huwezi kuacha.
Siwezi.
Kila wiki uko pale.
Siwezi.
Ni kweli kamanda, nenda pale bwana, kuna huduma mbalimbali, pedicure, manicure unafanya pale, unanyoa vizuri.
Naam. Nitapita. Hii ni weekend ya sikukuu, nitapita pale nijiweke sawa.
Na umezungumza kitu kizuri sana kwamba sasa hivi ni weekend ya sikukuu.
Yeah.
Mimi naahidi baadaye nikitoka hapa pia nitapita pale kwa ajili ya kufanya scrub ya mwili mzima ili nikipaka hina ionekane kwa uzuri kabisa.
Naam. Muhimu sana, muhimu. Ewa.
Haya, pamoja na vitu vingi ambavyo umezungumza, hujazungumza warembo ambao wanapatikana The Don Barbershop.
Kabisa kabisa. Acha bwana.
Wilson Oruma alikuwa hataki kuondoka.
Kamanda.
We.
Kamanda, mimi ndugu yako. Sisi kudanganya, mimi ni ndugu yako.
Basi usiseme sana, limeisha.
Mimi ni ndugu yako.
Lakini pamoja na wadada warembo ambao wanapatikana pale, usisahau kuwazungumza wakaka wanaopatikana pale, wako smart.
Asa nakupa nafasi uzungumze wewe.
Ndio nazungumza sasa kwamba wakaka wanaopatikana pale wako smart, wako vere, wako vizuri kabisa, wana muonekano mzuri, wako smart na huduma zao ni nzuri kabisa.
Kabisa.
Nilimwona Wilson wakati anafanyiwa scrub na wale wadada, alikuwa anasinzia bwana, analala. Nikasema ndugu yangu Wilson amka, una safari ndefu ya baadaye.
Na mimi nilimuuliza hii huduma anapewa mimi tu au kila mtu huwa anapewa?
Aliuliza hilo swali.
Kila mtu na ofisi yake. Wewe alikuwa ni fundi huko ofisini.
Bwana wewe.
Lakini sasa ndio nakwambia kwa mahitaji ya ngozi yako pamoja na urembo wa kucha, nywele, kunyoa, kuweka kila kitu sawa sawa, nenda pale Sinza Palestina, The Don Barbershop ndio wataalam wa hizo mambo. Hii ni Kick Off One kubwa zaidi tunajadili pengine kama kuna haja kwa Simba na Yanga kutocheza michezo yoyote ya ligi hadi pale watakapomaliza michezo yao ya robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba atashuka dimbani tarehe 22 kuwapambana na Wydad Casablanca katika dimba la Benjamin William Mkapa, wakati Young Africans watakuwa kule Nigeria kupambana na Rivers United katika mchezo wa kwanza wa robo ya fainali ya kombe la shirikisho.
Barani Afrika. Mpaka hivi sasa michezo yote ambayo itakiwa cheza katikati imeondolewa mpaka watakapomaliza michezo yao hiyo, kwa maana hatua ya kwanza first leg na second leg dhidi ya wapinzani wao. Pengine kuna haja ya kufanya hivyo, mzee wa Jambia?
Yeah, binafsi nimeona umuhimu upo. Yes, nimeona umuhimu upo kwa sababu kwa mfano mechi zao zote ambazo zilikuwa zinafuata, ya Simba alikuwa anacheza dhidi ya Namungo away. Young Africans wanacheza dhidi ya Singida Big Stars, kama kumbukumbu yangu hainiangushi, anacheza dhidi ya Singida Big Stars away.
Ndio.
Umeelewa? So kwangu kwa logistic ya kusafiri kwenda Lindi, kwenda Liti na kurejea. Kwa mfano Young Africans wanasafiri kwenda Nigeria. Umeelewa? Na wamechukua precautions zote za kusafiri mapema kwenda kuzoea mazingira, yes, kujiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Rivers.
Hali ya hewa.
Kwangu naona ratiba iko sawa sawa. Yes, kuahirishwa kwa hii michezo mimi naungana na hiyo ratiba.
Sawa, kamanda, mtazamo wako katika hili ni lipi?
Ya, nadhani considering the fact kwamba nchi yetu ni kubwa na wakati mwingine zile logistics za usafiri ni kitu ambacho kinaweza kikaathiri performance ya mchezaji. Nadhani ni kama labda kama kungekuwa na mechi za nyumbani wangeweza kucheza kwa sababu ni muhimu kuwaweka baadhi ya wachezaji match fit. Moja kati ya shida ambazo wakati mwingine ziko kwenye hizi timu, kuna baadhi ya wachezaji rotation labda huwa haiwakuti. Kwa hivyo labda kama kungekuwa na mechi ya ligi hivi karibuni alafu ni ya nyumbani, unaweza ukawachezesha baadhi ya wachezaji ambao hawapati nafasi ili kuwaweka karibu na first team activities, kwa sababu who knows, katika mechi ambayo ni ya muhimu kuna mtu anaweza akapata injury na ukahitaji kumtumia mchezaji ambaye huwa humpi dakika mara kwa mara. Kwa hivyo unless labda kama kungekuwa na mechi za nyumbani, mimi hilo sioni. Lakini pia unaangalia kwamba hizo mechi labda kwa mfano kama zingekuwa sehemu kama Mbeya au Mwanza, sehemu ambako flight ya saa 2 inaweza ikafaa. These are football players na ni kazi yao kucheza mpira. Katika hali ya kawaida tunafahamu kwamba hata FIFA wenyewe wana ule utaratibu wao kwamba muda ambao unaruhusiwa kuwepo between one game na nyingine ni saa 72 kwa equivalent ya siku 3, which means kwamba mchezaji anaweza akacheza mechi leo Jumatano na akacheza mechi nyingine Jumapili, mchezaji yule yule.
Saa 72.
Lakini katika mazingira kama hayo unahitaji kuwa na kikosi kipana ili utake full advantage ya mazingira ya kikosi chako katika mazingira yoyote. I don't see kwa nini hizi timu zisicheze provided there was planning ambayo imepangiliwa ambayo haitaathiri performance wala haitaathiri fitness ya mchezaji.
Sawa, basi moja kwa moja tuende tukamsikilize Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, akizungumza kwanza maandalizi yao kwa ujumla, lakini pia kuahirishwa kwa michezo yao hiyo kwa ajili ya kupisha michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca.
Hapana, hiyo imekuwa overtaken by event, kwa maana kwamba siku ya tarehe kati ya tarehe 23 hadi 25 timu inatakiwa lazima iwe imeshasafiri na itaenda kucheza mchezo kule, tunategemea iwe tarehe 30. Sasa inawezekanaje tena kuweza kuweka mchezo mwingine katikati yake hapo wakati timu itakuwa iko nje ya nchi? Kwa hiyo ni jambo ambalo limetokea na tunaamini kwamba tutakaporudi tutakuja kumaliza michezo.
Ni shirikisho wenyewe kwa maana TFF na bodi ndo wameamua hivyo ama ni ninyi mliomba pendekezo?
Utaratibu wa kawaida kwamba jambo lolote linalotoka kwenye mamlaka za juu inafuta lile la chini. Sasa mechi za kafu zimekuja kupangwa kwenye tarehe hizo, kati ya tarehe 28 na 30 ndio second leg. Sasa second leg itachezwa vipi na huku utachezaje ligi? Hatuwezi kugawa timu mbili, ina maana itakuwa hatuwezi kushiriki vizuri.
Sawa, kwa kumalizia mwenyekiti, tayari tumeona Wydad wamefika na wameshaanza kuingia hofu dhidi ya Simba. Wanadai uwanja wanaofanyia mazoezi si rafiki, wanaomba kubadilishiwa. Unawaambiaje?
Sisi hatuna wajibu wa kuwapa viwanja. Wao walitaka taarifa kuhusu viwanja ambavyo vina natural grass na tumewaelekeza, kuna Gymkhana na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo hilo ni jukumu lao wao wenyewe. Kwa hiyo hilo hatuwezi kuchukua wajibu wowote.
Murtaza Mangungu huyo mwenyekiti wa klabu ya Simba akisema kwamba ni utaratibu wa kawaida ambao upo Kupisha michezo yote miwili ya mchezo wa kwanza, kwa maana katika hatua ya mtoano mchezo wa kwanza na wa pili ikifuatana hivi, basi michezo mingine yoyote ya kimashindano ambayo inakuwa inachezwa ndani ya nchi inakuwa haichezwi, inahairishwa kwa ajili ya kuwapa nafasi wale ambao wanashindana katika michezo ya kimataifa kuweza kupata maandalizi ya kutosha, lakini pia muda wa kujiandaa kutokana na miundombinu ya usafiri. Pia tunazungumza kwamba mtu anasafiri kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Kuna namna pia CAF pengine wameona kuna haja ya kufanya hivyo, na ndio maana wameamua kuwapunguzia mzigo wale washindani au timu ambazo zinashiriki katika mashindano yao ya kimataifa ili kuwapa nafasi ya kuonyesha ushindani zaidi. Mzee wa Jambia.
Yeah, unajua siku zote ni kwa advantage ya CAF kuhakikisha kwamba wana maintain level ya game, umeelewa? Ya, kwa stage hizi CAF Champions League robo finali, kombe la shirikisho robo finali ni stage kubwa sana kwenye mashindano. So tunatamani kuona the performance ikiwa iko pale juu, umeelewa? So mimi naelewa mazingira yote kuhakikisha kwamba jambo hilo linapatikana. So iko kwenye mikono ya wachezaji ku make sure kwamba timu zinajiandaa vya kutosha kutake full advantage ya hayo mazingira ambayo yamekuwa provided, kwa sababu haita make sense kama mazingira kama hayo yametolewa au yamewekwa halafu hatuyatumii vya kutosha kwa faida ya kwetu ili kwenda kwenye hatua ambazo zinafuata.
Inawezekana pia kuna kitu ambacho wamekiona, pengine kuna vilabu ambavyo vilikuwa vinapoteza wachezaji wake kipindi cha katikati hiki wakiwa wanacheza michezo mingine ya nyumbani. Tunafahamu kwamba ligi ina mikiki mikiki yake na mashindano ya kimataifa pia yana testi yake
Yeah, of course hilo ni jambo ambalo wakati mwingine pia huwezi kuzuia. Unaweza ukazuia mchezaji asiumie kwenye mechi domestic akaja akaumia kwenye hiyo ya kimataifa, kwa sababu hiyo ndio nature ya mchezo.
ya kimataifa.
Kwa kifupi, nadhani CAF wanajaribu kudeal na malalamiko ambayo wamekuwa wanayapata, kwa sababu kuna wakati unajua kuna timu kwa mfano kama Ahli unakuta yenyewe ndio inatoa wachezaji wengi kwa mfano kwenye national team ya Misri. Alafu unakuta labda kuna michuano ya AFCON inaendelea na wao nyumbani ligi inaendelea kuchezwa. Kwa sababu hiyo unakuta ina accumulate viporo vingi ambavyo sometimes vinafanya ionekane kama wana gain unfair advantage ya kiushindani katika ligi ambayo wanashiriki. Kwa hivyo nadhani hii ni moja kati ya zile harakati ambazo zinafanywa na watu ambao wako kwenye kamati zile za mashindano ya CAF baada ya kupata malalamiko kutoka kwa washiriki mbalimbali kwamba kuna baadhi huwa wanaathirika kwa kile ambacho kinaendelea kati kwenye mechi za kimataifa na kwenye mechi za nyumbani, kwa sababu utagundua pia ni kama almost hakuna uniformity barani Afrika hapa ya kimashindano. Kuna wakati unaweza kukuta mnacheza mechi za raundi ya kwanza zile, huku kuna timu ambayo kwenye ligi ya nyumbani kwake imeshacheza labda mechi 10 dhidi ya timu ambayo ligi nchini kwao haijaanza.
Ligi haijaanza.
Sasa mazingira kama hayo unakuta hawa kuna wengine, yani hiyo inakuwa kama pre-season kwao, na wengine hii inakuwa ni mechi ambayo inawasaidia katika mashindano, kwa sababu kama unakwenda kwenye game ya away na unafanya vizuri, that means hata confidence ya wachezaji inakuwa boosted. Kwa hivyo it works both ways. Kuna wakati inaweza ikakuathiri, kuna wakati inaweza ikafanya kazi kwa faida yako.
Sawa, tuambie kupitia 0659180558 jirekodi video na utuambie pengine kuna athari yoyote kwa vilabu vya Simba na Yanga kutocheza michezo yoyote ya ligi hadi pale utakapomaliza michezo yao ya robo fainali ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika. Ndiyo mada yetu mezani kwa siku ya leo, kisha tuma kwenda namba 0659 180 558. Sisi tunaifunga hivyo Kikofani. Mzee wa Jambia, una la kuongeza?
Nafikiri la kuongeza ni kuwatakia kila lenye heri wawakilishi ambao wanawakilisha Tanzania kwa maana ya Simba Sports ambao wanacheza dhidi ya bingwa mtetezi kwenye Champions League Wydad Casablanca. Tunawatakia kila lenye heri Simba Sports, waende wakatuwakilishe vizuri, lakini pia Young Africa ambao wamekwenda nchini Nigeria dhidi ya Rivers United.
Umeelewa?
Ndio.
Yes, tunawatakia kila lenye heri, waende wakafanya sawa sawa, na inshallah pengine tukapata timu
Robo final, kwenye semi final.
kwenye nusu fainali. Inaweza ikawa sio Champions League, ikawa kombe la shirikisho.
Sahi kamanda, kwa dakika moja kama una cha kumalizia.
Kwangu mimi hizi timu hazipaswi kwenda kuapproach hizi mechi kwa pressure. Ni wakati mwingine wa kujaribu ku stake claim yao katika mashindano ya kimataifa na kupeperusha bendera ya Tanzania. Hatupaswi kuwalaumu sana kama watapoteza michezo kwa sababu sisi tuko kwenye hatua ya kujijenga kwa mambo mengi. Hata nchi kama Nigeria ambayo tunaweza tukaitazama ligi yao na kudhani kwamba sisi ni bora kuwaliko, wana base kubwa ya ku develop talents, wana base kubwa ya makocha na maeneo mengi.
Ndio.
Kuna sehemu tu kidogo kwenye administration ambao wamefeli, which means kwamba hatuwezi kuwa nao sawa. Kwa hivyo tu ikubali nafasi yetu tuliyoko nayo na itatusaidia kwenda mbele, kwa sababu haya mashindano hayaishi mwaka huu.
Sawa, Coca-Cola ndio ambao tulikuwa nao hapa katika Kickoff Fun, bila kuwasahau The Don Barbershop ambao amemfanya Wilson Oruma leo hii kuonekana kama Hakim Ziyech. Kama Hakim Ziyech hivi, utoto utoto, madudu utotoni, yani kama under 15 hivi.
Utoto utoto hivi. Ala.
Kazi wanayo leo. Tunaifunga hivyo Kickoff Fun, Kickoff tunafuata. Endelea kuwa nasi.